Habari rafiki, karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwako kuwafanya wewe kuwa bora kabisa kwenye maisha yako na kupata mafanikio makubwa. Kanuni yetu kuu kwenye chaneli hii ni kupata maarifa sahihi, kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio ambayo ni makubwa kabisa kwenye maisha yako. Mimi ni rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Kupata huduma mbalimbali ambazo nazitoa, tuwasiliane kwa namba 0717 39 62 53. Karibu rafiki, na leo nataka kushiriki kitu kimoja sana kuhusu mauzo ambacho ni kama mapenzi yanakushinda na mauzo yatakushinda. Kama mapenzi yanakushinda na mauzo yatakushinda. Nataka kuambia kitu kimoja ni kwamba rafiki yangu, umewahi kuona watu ambao huenda ni wewe au mtu mwingine wote walikuwa ni wapenzi, wanapendana wakiwa pamoja, alafu mmoja akasafiri kwenda mbali kwa muda mrefu, alafu yale mapenzi yakavunjika. Umewahi kuona kitu kama hicho? Wanasemaga distance inaua mapenzi ya kwenye simu yanakufa, si ndio? Unajua kwa sababu mapenzi yakishakuwa ni ya mbali, watu yale mawasiliano yakapungua, kufa inakuwa rahisi sana kuvunja yale mahusiano. Na kule mtu akapata mwingine au akapata mwingine, basi vitu vinapotea. Sasa kuna watu ambao wanafeli kwenye mauzo kwa sababu pia walifeli kwenye mapenzi, na leo nataka wewe usiwe mmoja wao. Kama ambavyo mahusiano ya kimapenzi yanakufa pale ambako mawasiliano yanashuka, ndivyo pia mahusiano ya kimauzo yanashuka pale ambako mawasiliano yako na mteja yanashuka. Huo ndio ukweli. Utafanya chakula, lakini kama utaukwepa ukweli utakugharimu sana. Maana yake unapaswa kumjali mteja wa biashara yako kama unavyomjali mpenzi ambaye hutaki kumpoteza. Tunajua wapenzi wanakuwa na wivu. Hujanitafuta siku nzima. Hujanitumia message, hujaniambia good night, hujaniambia si good nini, si kama nimekula, unaweza hata kama nimekula. Unaweza kuona mbona si kila mtu anakula jamani, sasa kwa haja ya habari ni mweze mtu mzima kama anakula, lakini ndivyo mapenzi yalivyo. Sasa kwa wateja pia nao wanataka mawasiliano yako yawe ya aina hiyo. Usimwache sana mteja ukasema kwamba akiwa na shida atanitafuta. Hajanitafuta usaidia na shida. Ni akiwa na shida akinitafuta, unakuja kugundua tayari ananunua kwa watu wengine. Ndio yale ambayo unakuta mpenzi wako tayari kuna mtu mwingine. Wanatamba. Wewe umeachwa kwa sababu umeshindwa kuonyesha mawasiliano mazuri na mteja wako. Kwa hiyo kwako rafiki yangu muuzaji, kuanzia leo wateja wako wote ni wapenzi wako. Andika mahali hili. Wateja wako wote ni wapenzi wako. Tena ikiwezekana ukiwa save, weka na kile kidude cha love kabisa kwenye ile contact ili ukumbuke hii kitu. Na unapokuwa kwa wapenzi wako, una wajibu wa kuwafuatilia mara kwa mara. Isipite wiki haujamtafuta mteja wako. Isipite wiki hujamtafuta mteja wako. Yaani hata kama ana uhitaji, msalimie, nimekukumbuka bwana, unaendeleaje? Tangu mara mwisho umenunua, unaendaje kile ulichokinunua? Usizungumza naye. Sasa utasema mimi sitaki nimsumbue mteja akiwa na uhitaji. Huo ni uoga na ndio unakufanya usiuze. Unafanya usiuze. Unajua wewe mteja wako anapokea message ngapi kwa siku? Kwenye mitandao ya simu siku mpaka hata matapeli wale watuma kwenye namba hii nao wanamtumia. Alafu wewe hutaki kumtumia message hata moja. Unafikiri wewe kwenye fikra yake uko maeneo gani kwa mfano? Uko mbali sana. Kwa hiyo usilete habari ya kwamba mteja atakutafuta mwenyewe. Usilete habari kwamba mteja akiwa na shida atatafuta. Wewe ndio una shida. Kaa karibu na huyu mteja. Huyu ni mpenzi wako ambaye hutaki kumpoteza. Huyu ni mpenzi, huyu ni mashine ya pesa inayotembea. Hii ndio mashine yako kuchao, ndio ATM yako, ukiingiza kadi unatoa hela. Hii ndio mfuko wako wa pension ya kustaafu. Mteja huyo. Sasa usipomjali huyu mteja ukamlinda na kwenda naye vizuri, ni rahisi kumpoteza. Wanakuja wengine wanaondoka naye. Sasa kuwa na mteja alafu umfuatilie, wanasema ni sawa na kuwa na shamba la miwa pembeni ya shule. Unajua ni mtego kiasi gani? Yaani shule ile pale alafu kuna shamba la miwa pembeni hapo. Sio utaenda na kitu gani? Yaani hao watoto watakusumbua, wanataka wale hiyo miwa. Kwa hiyo mteja uliokuwa naye mzuri, kuna wengine wanamwinda. Mteja ni mzuri tumpate huyu. Alafu unakaa kwa unasema hana shida, amesha ni mteja wangu atakuja wakati wowote. Watu wanakuja wanapita naye, unaanza kulaumu, watu sio waaminifu, huyu mteja nimemsaidia sana, alikuwa anahitaji, nilikuwa nampa huduma nzuri, sasa hivi alipotea. Rafiki, ni sana wacho na mpenzi uanze kulaumu watu. Utalaumu dunia nzima, lakini ni uzembe wako binafsi kumpoteza mpenzi wako, na pia utakuwa uzembe wako binafsi kumpoteza mteja wako. Mteja akishakuwa wako, hakikisha anakuwa wako milele, na hivyo ndivyo utaweza kunufaika na huyu mteja. Karibu rafiki kwenye Programu yetu ya chuo cha mauzo, programu ya kupatia mafunzo bora kabisa ya mauzo ya kufanya kwa muuzaji bora kuwahi kutokea, na tunakupa zana ambazo unaweza kuwafuatilia nazo wateja wako kwa ubora kabisa. Kupata huduma hii tuwasiliane kwa simu namba 0717 39 62 53 na utapata huduma hii kwa ubora kabisa. Tunao pia vitabu vingine vizuri kama unavyoona hapo, na pia tunao huduma ya ushauri wa biashara na miongozo kwa mafanikio kwenye maisha. Karibu upate kwa pamoja vyote hivi na utaweza kupiga hatua kubwa sana. Asante na kila la heri.